Mkuu wa idara ya mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, na mzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli au wengi hupenda kuita afisa habari wa klabu hiyo, ameweka wazi na kusema kwamba toka walivyomtimua kocha Cedric Kaze na benchi lote la ufundi wamepokea CV kwa maana ya wasifu nyingi sana na makocha wengi wakiomba kazi kutoka maeneo mbalimbali na mataifa mbalimbali, wakiweza kuomba nafasi ya kuweza kuajiriwa ndani ya kikosi hicho. Watu wataka ajira watu wataka kuajiriwa bwana pale Jangwani, na kibarua ama nafasi iko wazi bwana. Kuna nafasi nyingi pale. Kuna kocha wa makipa, eti kocha wa mabeki tena. Alafu kuna kocha mkuu, lakini pia kuna kocha msaidizi, kocha wa viungo. Yani benchi zima la ufundi pale linahitajika ndani ya Yanga kwa sasa hivi. Sasa nitakufahamisha na kile ambacho pia amekiweka wazi mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa club Hassani Bumbuli kwamba je, ni kina nani ambao sasa wanaona kwamba wanaweza kuweza kuwachukua, kwa sababu kweli na uhalisia wa mambo watatajwa makocha wengi ama watu wengi wataomba ajira ya kutaka kuweza kuifundisha Yanga, lakini mwisho wa siku lazima watachaguliwa wachache kwa ajili ya nafasi ambazo zipo, kwa sababu hawawezi kuajiri makocha 10 wakati wanahitaji nafasi za makocha watatu au wanne au makocha hadi watano. Kwa hiyo inategemea tuna mahitajio kwamba timu inahitaji watu wangapi, ndicho ambacho kinaweza kuweza kufanyika. Na baada ya hapo basi tuone sasa makamuzi yakiendelea, kwa sababu lengo la Yanga lilikuwa ni kuweza kutoa ubingwa. Sasa nauliza, je, lengo bado liko pale pale au mipango ndo imeanza kuvurugika taratibu? Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Jangwani Hassani Bumbuli ameweka wazi kwamba mara baada ya wao kuweza kuamua kuchukua hatua za kuivunjilia benchi la ufundi la klabu hiyo ambayo lilikuwa likiongozwa na kocha Cedric Kaze, tayari wamepokea wasifu kwa maana ya CV za makocha mbalimbali, makocha 72 kutoka kwenye mataifa mbalimbali, wote wakiomba nafasi ya kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Yanga. Bumbuli amesema kwamba wanaendelea kuweza kuzichakata CV hizo na bado makocha wameendelea kuweza kuzituma, manake ni kwamba haziishi wala hazikomi tuseme, kwamba kadri muda ambavyo wanavyozidi kwenda ndivyo ambavyo CV zinazidi kuweza kuongezeka. Watu wanaomba ajira. Unajua nafasi, ukitangaza nafasi za kazi lazima maombi yaje mengi sana. Bumbuli amenukuliwa na kusema hivi: si unaona ambavyo tulivyo bize, yani huko ndani watu wanaendelea kuchambua CV, tupo makini kuangalia kocha bora aje katika timu yetu. Ni kauli ambayo ameweza kuweza kunukuliwa nayo Bumbuli, na amesema kwamba baadhi ya CV hizo wapo ambao awali waliwahi kuweza kutuma, lakini pia CV za wengine ni makocha wapya kabisa ambao hawajawahi kuweza kufanya hivyo. Tunachoangalia ni uzoefu wa soka la Afrika na mafanikio. Hilo ndio kubwa ambalo kamati ya utendaji wanaliangalia. Kikubwa ni kwamba sifa kubwa ni uzoefu, experience. Je, kocha huyu ana experience na ligi na au soka la Afrika kwa ujumla? Lakini pia kocha huyu je, wasifu wake unaonyesha kwamba amepata mafanikio kwa kiasi gani na akiwa na timu gani? Kwa hivyo ni vitu ambavyo wanaviangalia kwa hivi sasa kuhusiana na mchakato ambao unaendelea, na watakapofikia makocha watano basi hao ndio watakaa chini na kamati ya utendaji na kuweza kuchaguliwa mmoja kuwa kocha mkuu. Ni kama mchujo hivi, ama ni kama chujio linapita, linachuja, alafu waone yale yatakayobaki, haya yatakayoonekana kwamba yani vitu vitakavyoonekana vinafaa, basi mambo yatakwenda vizuri. Utapita mchujo na mnukuu wa nguvu mpaka wabaki makocha watano. Wakibaki hao sasa ndio umakini unaongezeka zaidi ili apatikane kocha wa kuja kukinoa kikosi chetu. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa timu ya Yanga, mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli. Hata ile mwanzo nakumbuka wakati wametangaza pia kwamba Wamemfuta kazi, walivyomfuta kazi Luc Eymael, zikuja CV za makocha wengi sana au wasifu wa makocha wengi sana walikuwa wakiomba nafasi ya kuweza kukinoa kikosi hicho, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, mchujo unapita na wakijiridhisha pamoja na sifa ambazo wanakuwa wanazitaka kwamba kocha ataweza, lakini nafikiri wangeweza kuweka na sifa nyingine hapo ya kwamba pressure ya mashabiki. Nimechomekea tu hilo, sio la muhimu sana, lakini ukweli ni kwamba hilo ni miongoni mwa jambo ambalo pia limekuwa likileta taharuki sana kwa vilabu hivi, na mashabiki wanaonekana kama kuwa na nguvu sana pia, japokuwa ni watu muhimu na ni watu ambao kweli wanahitaji timu iweze kupata matokeo, lakini wakati mwingine uamuzi unapofanywa kwa kuweza kuzingatia sana interest wanasema za mashabiki, wakati mwingine timu inaweza ikawa ina rudi nyuma badala ya kwenda mbele. Wakati mwingine wanatakiwa waangalie kwamba timu inahitaji mafanikio gani, licha ya kwamba ni ukweli mashabiki, timu yoyote haiwezi kufanikiwa bila ya mashabiki duniani kote. Yani hakuna timu ambayo haina mashabiki. Kwa hiyo timu ili iweze kufanikiwa lazima iwe na mashabiki, na mashabiki basi na wenyewe wanatakiwa kuwa na subira na kuwa wavumilivu, lakini pia mashabiki wawe waelewa kwamba timu inapokuwa haipati matokeo ya ushindi na pale timu ambapo inakuwa inapata matokeo ya ushindi. Yani mashabiki wanatakiwa kuwa na timu kwa nyakati zote, haijalishi ni wakati wa huzuni au wakati wa furaha. Huo ndio ushabiki bwana, achana na ule ushabiki mwingine, lakini huo ndio ushabiki. Na Yanga kwa hivi sasa mchakato ndo huo ambao unaendelea kuweza kuwapata makocha. Kwa hiyo makocha watano kwenye CV 72 au zaidi ya 72 ambazo wanazipitia uongozi wa Yanga, alafu atakapojiridhisha basi tutafahamu. Na mimi ni kazi yangu kuendelea kuweza kufuatilia kila hatua, jambo ambalo litakuwa linaendelea nitakufahamisha hapa kwenye taarifa zetu. Wewe cha msingi na cha muhimu, endelea kuwa na mimi na endelea kuweza kuifuatilia pia Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati. Taarifa bado zipo nyingi sana za kuweza kukufahamisha, lakini big up sana kwa Saduru Swalehe kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia Zaruna Mwanajimba anasema kwamba kwa nini Msola asitoke hapo jamani? Kwa sababu ndo chanzo. Yeye ndivyo ambavyo ameandika ujumbe wake kwamba Msola ni chanzo cha mambo mengi sana. Lakini Thomas Nyarusanda, big up sana kwako, anasema kwamba Mwambusi ni bora kuliko wote waliotajwa awali. Kwa yeye jinsi ambavyo anaona kwamba kocha Juma Mwambusi ambaye alikuwa ni kocha msaidizi anaweza kuweza kufaa kuchukua nafasi ya kuwa kocha mkuu wa kuweza kukiroa kikosi hicho. Na maana niliuliza sasa hivi ni wakati wa kocha mzawa au tuendelee kwenda airport? Maoni yako muhimu sana na kukumbusha pia kujiunga kwa kusubscribe, alafu nikutakie wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.